Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Hivi sasa tunataka tuangalie ujenzi wa tamthilia na uigizaji, sanaa ya kuigiza. Kama tulivyofika kudokeza mwanzo ni kwamba katika ujenzi wa tamthilia unahusu mgogoro ili kuweza kusuka ile ploti. Hivi kwamba tuna mwanzo, kuna kati na kisha mwisho. Na kabla tuendelee, tunamwona Penina Mlama akisema kwamba tamthilia kwamba ni mtungo ambao unaweza kuwa umeandikwa au kutoandikwa, ambao unaliweka wazo linalotaka kuwasilishwa katika umbo la tukio na katika umbo hilo la tukio linaweza kutendeka mbele ya hadhira. Unaona kwamba unajenga tamthilia ukiwa na dhamira kwamba itaweza kuigizwa mbele ya hadhira. Kumbuka kwamba katika ujenzi wa fasihi zingine kama novela, riwaya, ushairi, huenda tu ukasema mtu si anasoma tu anaweza unamlenga msomaji. Lakini katika tamthilia ambao ni mchezo au drama, unapata kwamba hadhira yako sio msomaji tu, bali pia hadhira iliyo hai. Hivyo basi katika utunzi wa tamthilia ni lazima uweze kuielewa hadhira yako. Wana umri gani, wanapatikana wapi, na hilo litamsaidia hata mwigizaji kujua atakavyofanya akiwa pale jukwaani. Na hilo ni kusema kwamba maneno, picha, wahusika, vitushi na mambo yote yale ambayo na maneno lazima yalingane na kuhusiana na dhamira kuu ya tamthilia. Jambo lingine ni kwamba mwandishi au mtunzi wa tamthilia lazima aweze kuelewa muktadha ama usuli wa hadhira yake na lile analolizungumzia. Huwezi kuanza kuandika kuhusu labda uchumi wa nchi fulani na huna uhakika na yale unayoyazungumzia. Lazima uwe ni mtu ambaye ameweza kukaa chini akaangalia kwa makini na kuona kwamba kuna tukio fulani ambalo ninafaa kuliangazia, labda ni kuhusu uongozi mbaya katika jamii zinazoendelea, utafanya nini? Haya, na jambo la pili ni kwamba mtunzi aweze kuelewa falsafa inayomfanya aweze kuandika. Ana maoni yapi kuhusu maisha, na hili linaweza kudokezwa kupitia mgogoro na ujenzi wa kazi yenyewe na pia katika matimizo ya matarajio ya hadhira, wale wasomaji na pia watazamaji. Labda anataka kuonyesha kwamba uovu hushindwa. Hivyo basi inamaanisha kwamba mwisho anapounda ile tamthilia atahakikisha kwamba kuna mapigano na baina ya wema na uovu, lakini kinachotuzwa ni wema, ilhali uovu huweza kukashifiwa. Jambo la tatu ni aweze kuangalia wahusika atakao watumia, na tunajua kwamba wahusika ndio huwa ni viumbe wanaotumiwa na mtunzi ili kupasha ujumbe aliokusudia. Pia kuna vitushi, aweze kujua jinsi atakavyo kuwa na vitushi, na vitushi hivi iwe ni kwamba vinaathiriana, kitu kimoja kinaathiri kingine hadi mwisho. Na hapa tunapata kwamba katika vitushi hivi ndivyo mgogoro unavyojengwa. Na tunapata kuna mteremko wa aina mbili. Kuna ule ambao ni wa kifizikia ambao utaona unajikita katika muundo wa kazi yenyewe. Hivi tunaweza kusema je, msuko huu ni sahili au ni changamano, unaona? Na pia naweza kuangalia mteremko wa kihisia. Je, anawapandisha watu na kuwarudisha kihisia. Hivyo tunaona kwamba kuna ile hali ya masa tunayopata na inatokana na majibizano na ule usawiri wa wahusika na sio mandhari. Hivyo kazi kuu ya mtunzi ni kuhakikisha kwamba anajenga upya ile experience, yani hivi kwamba mtu anapata mambo mapya ukilinganishwa na alivyotarajia. Ambayo isije ikawa anajikita sana katika mandhari hadi kujisahau. Na tukikumbuka kwamba tamthilia ni fasihi, inamaanisha kwamba tunatumia lugha kama mali hafi. Na hivyo kuna ile mitindo ambayo mwandishi ataweza kutumia na kufinyanga lugha katika kupasha ule ujumbe. Na hivyo utaweza kuangalia kujikita katika uchaguzi wa maneno na jinsi yanavyopangwa. Na tunaona kwamba toleo huhusisha watu wengi, wakiwemo wale waigizaji, watu ambao watakuwa wanaongoza, wapiga picha, kuna wale ambao watakuwa ni wapambe, hao wote watakuwa wanafanya kazi ambayo zinaathiriana. Labda tunataka kusawiri muhusika akiwa katika hali hatari, labda ameweza kufikwa na ajali. Tutatumia mpambe ili kwamba pawe na damu aweze kuimwagilia rangi ili kuonyesha na kutupa ile taswira kamili kuhusu yanayotendeka. Aidha pia unaweza kuangalia viziada lugha kama vile ishara, kuna mwangaza, labda unamuita mtu, anafanya nini, kuna kutumia effects ambazo ni spesheli kama vile sauti. Labda tunataka kuonyesha kwamba mtu anagutuka, huenda tukasema du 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 dua. Labda kuna mlipuko, huenda tukaweka. Labda kuna mfyatuko wa bunduki, utasikia jinsi zinavyotoka twa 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 ta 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 moja na kadhalika. Kwa sababu ananuia ule mchezo uweze kuigizwa. Pia ukiangalia katika mitindo unaona kwamba kuna ule upekee ambaye atatumia, huenda akatumia usambamba, akatumia ukinzani, contrast, na ukinzani wenyewe huweza kujenga ploti kwa kutumia vigezo vitatu. Mwanzo huenda ukaangalia jinsi kazi inavyoanza ukitazama hali. Labda ilianza kwa furaha ikaisha kwa huzuni, tanzia. Labda alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na mali mengi, alikuwa katika kilele na upeo, lakini mwisho tunaona anamalizia kufa kutokana na ujinga wake. Haya, huenda ikaanzia katika tanzia na mwishowe pakawa na furaha, kutegemea je, tamthilia hii ni ya kichekesho ama ni ya tanzia. Unaona, tukiangalia katika mikondo hiyo miwili. Aidha, unaweza kuangalia katika usawiri wa wahusika. Unaweza pata kwamba kuna mhusika mmoja ambaye ni mzuri, mwingine ni mbaya, mmoja ni maskini, mwingine ni tajiri na kadhalika. Mmoja ni msomi, mwingine hajasoma.
Ili kuweza kuonyesha tofauti zilizoko katika jamii. Kumbuka kwamba fasihi ni kioo cha jamii na kuna hizi tofauti, hatuwezi tukafanana wote katika jamii. Aidha, jambo lingine anaweza kutumia ghafla, hivi kwamba anatushtukiza mambo. Unapata kwamba ameficha hadhira kuhusu mambo kama vile uhusiano uliopo baina ya wahusika, kuhusu jambo fulani, anayeweka siri hadi mwishoni ambapo anakuja kuyadokeza. Na hii ni kwa ajili ya kutaka kusisimua watu eh. Kwa sababu utapata kwamba hadhira imo gizani na hili linawapa tamaa na ile taharuki, wanatamani kujua nini kinachotokea mwisho, na hivyo inaweza kunasa nadhari yao. Pia huenda akatumia monolojia ambapo ni kule kujizungumzia kwa mtu binafsi, na hapa tunaweza kupata sifa za muhusika mwenyewe. Pia kuna aina ya monolojia inayojiita soliloquy, nayo ni tofauti na zingine. Aidha pia huenda akatumia usemaji kando ambapo anaweka faragha hivi kwamba anaweza kutuambia hadhira kuhusu jambo fulani, ijapokuwa wahusika wengine hawapo. Labda anataka kuwasengenya, kukejeli ama mambo kama hayo. Maoni ya mtu mwingine kwamba huyu naye anaboo, anaudhi, unaona mambo kama hayo. Katika usawiri wa muda ni kwamba mtunzi aweze kutunga kazi ambayo inaweza kutendeka kwa muda, isizidi muda ambao inaweza kutendeka jukwaani. Pia aweze kuangalia mapito ya wakati. Huwezi kuweka miaka mingi sana kwa sababu inamaanisha kwamba hata watu watakuwa labda wazee, watakuwa wameweza kubadilika. Haya, pia aweze kuangalia usawiri wa mahali, kisha kwamba hapana sehemu nyingi. Kumbuka kwamba jukwaani huenda hapana muda wa kubadilisha badilisha, hivyo ajaribu awe na mahala maalum ili kupunguza gharama na hata pia nguvu za kupanga panga. Aweze kuangalia hayo na pia kusaidia katika kukumbuka masuala yanakotendekea. Aidha pia katika matendo ahakikishe kwamba vitushi vinajikita katika mgogoro mkuu, asije akatumia akaweka migogoro mingi akaikuza ikawa mingi kiasi kwamba hata kuitatua inakuwa vigumu, au pia hadhira inafika na kuchanganyikiwa. Hivyo lazima uwe na ubunifu katika uandishi wa tamthilia. Unapo buni ile kazi ni hakikishe kwamba mambo yanaathiriana. Hili linachangia lile, na hivyo basi kunatokea mfuatano wa mgogoro ambao utaunda tamthilia yenyewe. Masuala makuu yataweza kujitokeza kwa njia mbalimbali. Kwa mfano kupitia mazungumzo na dialojia na matendo ya wahusika kutoka onyesho la kwanza hadi la mwisho. Aidha tunaweza kuangalia vipera ambavyo vinaweza kujitokeza katika tamthilia yenyewe. Hivyo tukapata mikondo tofauti tofauti ya tamthilia. Kimsingi tunaona kwamba lugha inayotumiwa katika tamthilia huwa ni lugha ya kidrama, hivyo kwamba kuna Uchochezi wa ishara na miondoko. Katika mtindo tuliona kwamba ni namna ya kuwasilisha kazi ya fasihi, na kwa sababu lugha ndiyo nyenzo kuu ya kuwasilisha kazi ya fasihi, tunaona kwamba pana vipengele tofauti vinavyotumiwa kama vile tamathali za lugha. Na tamathali za lugha huwa ni zile ambazo zinaficha ujumbe fulani, na huenda pakawa na mlinganisho wa moja kwa moja ama usio kwa moja kwa moja. Pakiwemo kuna methali, huenda ukapata taashira, jazanda na kadhalika. Haya, kisha kuna sajili za lugha, na ukiangalia sajili za lugha au rejista ni yale matumizi ya lugha katika muktadha wake. Hivyo basi lazima uweze kuangazia umri, uana, kiwango cha elimu na kaida zote za mtu. Kwa mfano ikiwa unawachora wahusika ambao ni watoto wana umri mdogo, unaona kwamba lugha ambayo watatumia itakuwa nyepesi. Ikiwa ni mtu mzee atakuwa na hekima katika mazungumzo yake. Hivyo tunaona kwamba sajili lazima iandamane na mada. Kwa mfano ukiangalia katika tamthilia ya Bembea, Mstahiki Meya, unaona kwamba kuna sajili ya hospitali inayotumiwa baina ya Siki na Waridi. Na pia kuna matumizi ya nathari, prose language. Na haya ni matumizi ya lugha tutumbi. Na lugha za kisasa huelekea kufuata lugha za nathari. Lakini hapo zamani ulikuwa unapata wakati wa kina Aristotle na Shakespeare, waliweza kutumia ushairi kwa sababu hata ungeangalia kazi zao zilikuwa na mizani, use of meter verse. Na walitumia haya kuangazia matendo na sio kupata ile rhythm. Kwa mfano, lakini wakati mwingine mtu anaweza bado kutumia lugha ya ushairi. Kwa mfano ukiangalia Pango, tamthilia ya Pango imetumia ushairi na nathari kwa kiwango sawa. Hivyo ukiangalia nayo Kinjeketile unaona kwamba wahusika muhimu huzungumza kwa lugha ya kishairi ili kuonyesha hadhi yao au uzito wa hoja wanayotoa. Ulikuwa unapata kwamba katika historia ya Waswahili, watu ambao walikuwa wa tabaka la juu walihusishwa sana na uwezo wa kutunga mashairi. Hivyo basi kule kutumia mashairi katika utamaduni wa Kiswahili ni kwamba mtu ana hadhi ya juu kuliko yule ambaye anatumia tu lugha kwa ukawaida. Na pia tunaona kwamba wangeweza kutumia methali. Kwa mfano haraka haraka haina baraka. Unaona kwamba hata kuna lugha ya kishairi pale kwa sababu ya kutumia kurudia ka, ka, haraka na baraka zinakaribiana. Kuna mbinu za kishairi ambazo zimetumika pale kama urudiaji wa sauti. Haya, pia unaona kwamba wahusika hutumia lugha ya kawaida ili kuonyesha hali yao na wepesi wa hoja zao. Hivyo kuzungumza kwa lugha ya kishairi na kuishia kwa lugha ya nathari au mhusika kusawiriwa kuanza kwa lugha ya kishairi na kisha nathari ni kuonyesha badiliko la hali ya mhusika. Na ulikuwa unapata kwamba watu wa Afrika wenye hadhi walikuwa ni wazee na viongozi, na hao ndio waliweza kutumia mashairi. Mtindo mwingine ambao huweza kutumiwa, kipengele kingine cha mtindo ni dialojia na monolojia. Na tunajua kwamba dialojia ni mazungumzo baina ya watu wawili, na mazungumzo haya yanashirikisha wahusika wawili na hutumika sana katika tamthilia kwa sababu wahusika daima wako katika mgogoro, hivyo kuna Kule kusemezana. Ikiwa ni mazungumzo baina ya watu wengi, yale majibizano ya watu waliopo kwenye jukwaa yanaweza kubeba dhamira na maudhui ya kazi ile ya mchezo wa kuigiza. Na majibizano haya huweza kuendeleza tendo kuu katika tamthilia. Kutokana na kule kujibizana ambapo ploti imesukwa, mgogoro umeweza kujitokeza. Na unaona kwamba majibizano humalizia kuwa nguzo ya kukuza na kupanua dhamira ya mwandishi. Wakati mwingine huenda mtu akatumia monolojia. Na monolojia ni nini? Ni mazungumzo marefu yanayofanywa na mhusika mmoja, na kwa kawaida pana mhusika mmoja anayejizungumzia na hashirikishi wahusika wengine, bali anazungumza kuhusu masuala fulani, na hili linaweza kutudokezea sifa zake mwenyewe. Aidha, unaweza kuona kwamba mazungumzo nafsia huweza kutumia ili kuendeleza tendo kuu. Kwa mfano ambapo tunamuona Yona, mhusika Yona akijizungumzia katika Bembea ya Maisha. Na hivyo tuseme kwamba kijumla mazungumzo aidha ya kidialojia au uzungumzi nafsia huwa ndiyo njia kuu ya kuendeleza hadithi katika tamthilia, na inaweza kulinganishwa na usimulizi unaotumiwa katika kazi kama vile riwaya. Unaona sasa? Haya, jambo lingine ni kwamba pana maelezo ya jukwaa ambayo huandikwa kwa italiki na kuweza kubanwa. Tunaona kwamba maelezo hayo huhusu mambo kama vile mavazi, ishara na kadhalika. Matendo yanakotendekea. Na kwa mfano tunajua kwamba hata lugha ambayo mtu anatumia pale, labda amelewa, tunatarajia kumuona akiwa anajizungumzia. Matumizi ya mwangaza huweza kutumiwa kumulika wahusika au pia kuashiria jambo fulani. Ukiona taa nyekundu huweza kumaanisha labda kuna hatari. Katika maelezo ya jukwaa pia huitwa matini elekezi. Na matini elekezi huwa na vipengele vifuatavyo. Kwa mfano anwani ya kitabu, mahali, majina ya wahusika na maandishi yale huandikwa kwa mlazo kwa ajili ya kutuelekeza mambo kama vile umri, mandhari, hisia na husaidia kujenga toni. Na matini elekezi hutuelekeza katika kiini cha mchezo, hivyo kwamba pana maelezo kwenye anwani ili kutupa uelewa wa mchezo wenyewe. Kwa mfano Bembea ya Maisha, tunajua tunapata tayari tunajiuliza bembea ni kifaa kinachotumiwa na watoto kuchezea. Maisha yanalingana vipi na bembea? Ikiwa ni mstahiki meya, amefanya nini? Pango limefanya nini? Natala ni nani? Mama we, unaona, hivyo tunapata kwamba tunapata maelezo yanayosaidia kukuza na hivyo tunaweza kuchanganua ufaafu wa anwani ile. Kando na matini elekezi tunapata kwamba kuna matini msingi, primary text, eh? Na hii husaidia kurejelea maneno yanayosemwa na muhusika moja kwa moja, na haya hutusaidia kupata ujumbe na maudhui yaliyoko katika tamthilia hili.
Na mara nyingi matini elekezi huhusisha dialojia na monolojia. Baadhi ya kipengee kingine cha lugha ya kidrama ambayo hunuia kueleza ama kuibua vitendo miongoni mwa waigizaji kwa kutumia maneno machache iwezekanavyo ili kuibua mshawasha na kuibua hisia, huwa ni inalenga kuandikwa kwa tamthilia kwa ajili ya kuwasiliana. Hapo tunaona kwamba lugha yenye mvuto huweza kutumiwa kuleta upya wa maneno ya kawaida. Na ndipo tunaona kwamba kuna maneno kama vile tamathali. Jambo lingine la kuangazia katika kipengele cha mtindo ni kwamba kuna toni ambayo ni hisia tunayopata baada ya kusoma ile kazi. Huenda ikawa ni masikitiko, ni furaha, ni huzuni, ni raha, chuki. Na kipengele cha mwisho ni kule kwa kuhamisha na kuchanganya ndimi. Na kuna sababu tofauti za kuchanganya na kuhamisha ndimi. Labda mtu unajua lugha zaidi ya moja, labda hoja ile unaona inaweza kueleweka vizuri zaidi ikiwa utachanganya. Wakati mwingine ni kutokana na kutaka kutenga mtu ama unataka kutangamana. Wakati mwingine unaweza kutumia msimbo, yaani code switching, pale ambapo hauna muda wa kufikiria no, neno ambalo limekuja akilini ndilo umeamua kulitumia. Wakati mwingine unapata kwamba kuna ule ukosefu wa istilahi. Tuseme ulikuwa unataka kusema neno x-ray ukasema uyoko, badala ya uyoko ukasema x-ray kwa sababu huku unalikumbuka. Katika uigizaji tunaona kwamba tendo ni muhimu katika tamthilia. Jinsi mbalimbali huhusiana na kuchangia tendo kuu ambalo ni muhimu kwani pana athari katika kazi nzima. Na katika tamthilia tunaona kwamba drama ni tendo na wahusika pia ni tendo. Drama yenyewe ina matendo na wahusika huweza kuigiza ile kazi, hivyo panakuwa na tendo. Tunaona kwamba tendo huletwa na hamu, msukumo na tamaa ya kutaka kitu fulani. Na hivyo basi mhusika anayetaka kupata kitu fulani hukumbana na vikwazo, upinzani na vizuizi ili kuleta mgogoro. Na mgogoro huu unajikita katika matamshi na vitendo. Kumbuka kwamba tulisema kazi ya tamthilia imesukwa, yaani kuna ule mpangilio wa mambo kutoka mwanzo hadi mwisho, hivyo kwamba tunapata kuna matarajio, kuna mvuto, kuna mshtuko au mshangao na mliwazo ama kule kufahamu ni nini kinachotokea, hivyo kupata nadhari kule kuliwaza. Hivyo tunaona kwamba tamaa ya mtazamaji au msomaji, ile hadhira, huwa kubwa sana ili kutaka kuendelea kutazama au kusoma kutokana na hali ya mgogoro inayodhihirika wazi. Hivyo kipengele cha muhimu pale cha kuzingatia ni kwamba kuna kani kinzani. Na kani kinzani, the opposing forces, huwa ni kwamba kuna pande mbili ambazo hujikuta katika hali ambapo haziwezi kupatana. Hivyo pana ule mvutano, tuseme baina ya wema na uovu. Na pia vile vile mtunzi atahitajika kusawazisha kani ili pawe na nguvu zao kukaribiana kuwa sawa kwa ajili ya kuleta hamu au kupendeza. Na pia tunaona kwamba usawazishaji wa kani kinzani huleta ladha Kwa tamthilia, hivyo kupendeza na kuchangia ule msisimko, excitement kwa hadhira. Pia tunaona kuna vikwazo. Vikwazo ni threats. Hivyo lazima pawepo na pingamizi tele ili kumsaidia msomaji kuona jinsi wahusika watakavyosuluhisha mgogoro ule. Na hivyo tunaona mwishoni mwa tamthilia mgogoro unatatuliwa na kuleta mwafaka au kukosa kusuluhisha na kuacha wahusika kujiuliza maswali. Hivyo kuna ile mbinu ya taharuki inayojitokeza. Hivyo mhusika anabaki akijiuliza kinachotokea baadaye. Kwamba kuna mandhari ambayo ni mazingira tukio linamosimuliwa. Huweza kuwa ni mandhari ya mahali ambapo tunaona kwamba eneo la kijiografia kama vile kijijini, shambani, darasani. Mfano ukisoma Bembea ya Maisha, kuna inajikita kule shambani kwa Sara, nyumbani kwake, hospitalini kwake Asna. Pia kuna mandhari ya wakati na huweza kuwa ya kihistoria, wakati wa kihistoria, mfano baada ya ukoloni, kabla ya ukoloni, mambo kama hayo. Pia huweza kuangalia njeo maalum. Je, ni asubuhi, ni adhuhuri, ni mchana, ni alfajiri? Haya yote. Unaweza kuangalia pia kalenda. Je, ni mwezi upi, mwaka upi, juma lipi, ili tuweze kuona mpito wa wakati. Katika hali, mandhari ya hali, tunaweza kupata je, hali iliyoko. Kuna uoga, kwa mfano kutokana na kifo, kuna fujo, kuna furaha. Katika harusi tunatarajia pawe na furaha. Ama labda tuseme mtu ameweza kupita mtihani, utamwona akiwa na furaha. Ikiwa mtu ana njaa, utamwona akiwa na hasira, amekasirika. Hivyo kimsingi tunaona elementi za tamthilia zinazojitokeza katika uundaji, utunzaji na uigizaji wa kazi ya tamthilia. Kufikia hapa, kwa heri.